Hii ni Live TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Ikiwa leo ni tarehe 20 ya mwezi wa 7 mwaka 2022. Kwanza nikukumbushe usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili unapata notification za habari mpya kila siku. Na tuanze moja kwa moja kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni trilioni 2.6 za IMF kuimarisha uchumi ni kutokana na athari za vita ya Ukraine. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Watanzania watolewa hofu homa ya mgunda, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 8. Majaliwa atoa maagizo elimu vyuo vikuu, habari katika ukurasa wa 8. Lakini pia gazeti hili limeandika mume mke kortini, tuhuma za kusafirisha meno ya tembo ya bilioni 4.4, habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti Habari Leo. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika RUWASA yaongeza kasi kuwatua ndoo vijijini, habari inaendelea katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti hili habari nyingine zilizopewa kipaumbele, serikali yaanika utalii utakavyoiongezea mapato, habari katika ukurasa za ndani za gazeti hili. Mtuhumiwa mauaji ya mke da akamatwa Dodoma, habari inaendelea katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika Msuya ashauri vijana wafundishwe uzalendo, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Mbowe aikosoa CCM yamjibu, asema maumivu ya Watanzania katika vyama vingi inahusika, agusia machungu utawala wa JPM. Habari katika ukurasa wa 4 na ukurasa wa 5 wa gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti hili limeandika mahojiano maalumu, mseko azimio la serikali tatu litatuvuruga, habari katika ukurasa wa 14. Waikela fundi saa aliyenunua gari alilotumia Mwalimu Nyerere, habari inaendelea katika ukurasa wa 17 wa gazeti hili. Wavuvi kuwekewa bima afya kifo hadi mitumbwi, habari inaendelea katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi, habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni huu ndio uchaguzi uliobeba taswira mbaya tangu uhuru, habari inaendelea katika ukurasa wa 6. Lakini pia gazeti hili limeandika watoto watano wa familia moja wafa kwa kula sumu, habari kwa urefu zaidi inaendelea katika ukurasa wa 3 wa gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika Samia afanikisha tena mkopo wa shilingi trilioni 2.4, habari inaendelea katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Nalo gazeti Majira mikononi mwangu yenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni serikali ya Samia yaikuna tena IMF, yaimwagia Tanzania mabilioni ya fedha kusaidia kukuza uchumi, kushughulika na matatizo yaliyotokana na vita ya Urusi na Ukraine. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika MRC wa Songwe Rukwa wajitia kitanzi, habari inaendelea katika ukurasa wa 4. TCU yapewa meno zaidi udhibiti ubora vyuoni, habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Kesi ya sehemu za siri ngoma mbichi, undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti Majira. Lakini pia gazeti Majira limeandika serikali kuongeza mtaji wake benki Afrexim, habari inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Lakini pia ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii Jumatano leo lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Msuya atoa kauli hoja ya katiba mpya, habari inaendelea katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika hivi ndivyo zitakavyotumika trilioni 2 za mkopo wa IMF, habari katika ukurasa wa 2. Utata vifo vya watoto watano wa familia moja, habari inaendelea katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii limeandika mume na mke kortini, mashtaka kukutwa na meno 413 ya tembo, habari katika ukurasa wa 3. Gazeti Nipashe yaliyomo limeandika mwanafunzi auawa kinyama, mwili wake watupwa, habari inaendelea katika ukurasa wa 2. Kortini madai ya mauaji ya mjukuu, habari inaendelea katika ukurasa wa 3. PM aagiza ufuatiliaji mafunzo ughaibuni, habari inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti Nipashe. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake wa mbele Habari za michezo na burudani limeandika Inter Miami kumsajili Lionel Messi, habari katika ukurasa wa 21. Lakini pia gazeti hili limeandika Chiko ya Kuba watemwa Yanga Sports Club, habari ni katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti Uhuru ukweli daima. Lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumatano ya leo ni Majaliwa alika mageuzi ya elimu, habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Mzee Msuya atoa ya moyoni mjadala wa katiba mpya, habari katika ukurasa wa 15. Sumu yadaiwa kuua watoto watano wa familia moja, habari katika ukurasa wa 3. Marais wa nchi 7 EAC kukutana Arusha, habari inaendelea katika ukurasa wa 5 wa gazeti Uhuru. Uhuru limeandika Rais Mwinyi azidi kuifungua Zanzibar, habari katika ukurasa wa 3. Boti ya kisasa kulinda rasilimali ziwa Victoria, habari ni katika ukurasa wa 16 wa gazeti Uhuru ukweli daima. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Jicho letu sasa ni katika gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni hii ni kubwa lao. Bodi ya IMF yaidhinishia Tanzania mkopo nafuu wa shilingi trilioni 2.4. Ni mwendelezo wa msaada wa kuimarisha uchumi kutokana na janga la uviko na vita ya Urusi na Ukraine. Ni baada ya kuridhishwa na mafanikio ya utekelezaji mpango wa uviko 19 wa trilioni 1.3 sasa kugusa sekta zote ikiwemo kushusha bei ya mafuta vyakula nchini. Habari katika ukurasa wa 4. Majaliwa aitaka TCU kudhibiti ubora wa vyuo vikuu. Habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Jamvi la Habari limeandika wadau waikalia Texco ni habari katika ukurasa wa 4. Waitaka serikali isiongeze mkataba wake, yatajwa chanzo kushuka ufanisi bandari. Lakini pia gazeti hili limeandika maziwa yaua watoto watano wa familia moja, habari katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti Jamvi la Habari. Na sasa ni wakati wa kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani Jumatano ya leo. Na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Lenyewe limeandika Nabi arudi na siri nzito, kambi yaanza Avic, wataalamu waongezwa. Habari inaendelea katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika wapya Simba Sports Club wabanwa, mambo ya noga Misri, Waarabu wafuatilia mastaa. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Stars moto, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ten Hag ajibu yote, habari inaendelea katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti kwenye ukurasa wake wa mbele limeandika kirafiki leo Jumatano ni kwa Saka Frontier versus PSG saa 7:30 mchana. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pamoja na gazeti Mwanaspoti kwenye habari za michezo na burudani, ninalo gazeti Champion. Gazeti Champion Jumatano ya leo limeandika Yanga yaifunika vibaya Simba Bongo, Aziz Ki awakimbiza Simba wote. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Mserbia asuka pacha ya mabao Simba, aandaa combination kali, amba majukumu mazito Sakho. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti Champion pia limeandika wa Zambia wampima Aziz Ki Morrison Yanga Sports Club. Lakini pia gazeti hili limeandika Simba Sports Club ya shusha wa Sauzi Bongo. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Chiko apigwa panga Yanga ya Kuba kikangoni. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Champion. Champion pia likiandika Zinchenko kimeeleweka Arsenal. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Champion. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Champion Jumatano ya leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na hivi ndivyo ambavyo Live TV inakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania siku hii ya leo Jumatano ya Julai 20 mwaka 2022.